Zaburi 103 mstari wa 3 unasemaje?
Biblia inasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako. Haleluya. Wangapi nasema Mungu anaweza kunisamehe? Mchana wa leo, hata kama kuna mahali umepotelea mbali, moyo wako umezunguka, umekwenda kama huko, umekumbana na matatizo, ukiomba rehema na msamaha kwa Bwana, Mungu anasamehe kabisa. Yeye ni mwaminifu. Lakini anasema akuponya magonjwa yako yote, akukomboa uhai wako na nini? Na kaburi. Wangapi nasema anaweza? Mkono wa Bwana una nguvu ya kukomboa uhai wako na mauti. Walikupangia kwamba mwaka ufe, hautakufa. Walikupangia mwaka huu uharibikiwe, hautaharibikiwa, kwa sababu Mungu ana nguvu ya ukombozi na ana nguvu ya kuponya katika jina la Yesu. Nasema kuponye leo, aponye moyo wako, maisha yako, akukomboe na kaburi. Haleluya. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa, nimesema ngapi? Wa 12. Soma.
Biblia inasema kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya.
Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yao husikiliza maombi yao. Ndio uso wa Bwana. Sikiliza, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio ya masikio ya Bwana husikiliza maombi yao. Sema amena. Sema masikio ya Bwana, masikio ya Bwana husikiliza maombi yangu, maombi yangu. Mungu ni mwaminifu katika kusikiliza. Haleluya. Mungu ukimuomba anasikiliza. Yeye sio mwanadamu, yeye sio jeuri. Ukimuita mwenye haki, ukimuomba mwenye haki, anasikiliza maombi yao. Nasema kwa jina la Bwana majeshi aliye hai, ni wiki la kusikilizwa na Bwana, ni wiki la kusikilizwa na Bwana, ni wakati wa kusikilizwa na Bwana. Wale watakaoomba maombi, wale watakaoita maombi, wale watakaosema mbele za Bwana, Bwana atatega sikio lake, atawasikiliza. Haleluya! Jamani, haleluya. Hakuna jambo zuri kama kusikilizwa na Bwana.
Amen.
Jamani, amina. Grace, baba asipokusikiliza unafurahi? Hapana, si ndio? Unasema baba nisikilize, utakimbia kwa mama. Mama, nimemwambia baba nipe madaftari, hanisikilizi. Kumbe kusikilizwa ni kuzuri. Jamani, haleluya. Acha wanadamu wasikusikilize, lakini Jehova anakusikiliza.
Amen.
Jehova atakusikiliza.
Amen.
Jehova atakusikiliza. Pigie Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Haleluya. Jamani, amina. Lakini lingine, ana uwezo, sema ana uwezo. Ana uwezo wa kukausha mambo. Wa kukausha nini? Anasema huikausha bahari. Nami nasema akaushe matatizo, akaushe shida, akaushe chochote ambacho kinainuka kwenye maisha yako. Yeye ni mwaminifu katika kukausha. Jamani, amina. Ni mwaminifu katika kukausha, kuikausha bahari. Alikausha bahari ya Shamu, alikausha mto Yordan. Sasa kuna vitu vimejaa, majaribu yamejaa, shida zimejaa, mateso yamejaa. Bwana kausha, ana uwezo wa kukausha. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jambo la mwisho, Mungu ana uwezo, sema ana uwezo, ana uwezo wa kunipa baraka zangu, baraka zangu. Isaya 51 mstari wa 12. Hebu soma mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 51, ndio andiko la mwisho, alafu nataka tusimame. Isaya 51 mstari wa kwanza na wa pili.
Isaya 51 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, nisikilizeni ninyi mnaoifuatia haki,
Ndio. Nisikilizeni ninyi mnaifuata haki.
ninyi mnaomtafuta Bwana.
Sikiliza kwa makini, hapa ni sio mwanadamu, sio mchungaji Jose anaongea. Anasema nisikilizeni ninyi mnaifuata haki. Endelea. Ninyi mnaomfuata Bwana.
Uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa,
Uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchimbuliwa.
na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa.
Na tundu la shimo ambalo kwa kuchimbuliwa. Sikilizeni, naomba mtulie hapa. Yaani angalieni ule mwamba Mliotolewa kwa kuchongwa.
Alafu unaipandisha hivi kama
Kuchongwa. Yaani kumechongwa ukatoka wewe. Maana yake nini? Kuna mambo yalikuwa yamekuzingira, yamekuficha ndani. Bwana kayachonga ukatoka.
Amen.
Jamani, amena.
Amen.
Akakuchimbua kwenye ule mwamba mliochimbuliwa. Yaani ulikuwa umefukiliwa kama kifusi, umezama. Yaani huko ndani ya shimo. Jamani, haleluya. Nikukumbushe kidogo, kabla hujaokoka ulikuwa wapi? Hebu angalia yale magonjwa, angalia yale mateso, angalia zile shida, angalia yale mambo ambayo yalikuwa yamekuficha, lakini Bwana alikuchimbua. Bwana alikuchimbua. Bwana alikuchimbua, akakutoa kwenye hilo shimo. Haleluya. Niseme nisiseme? Sitaki ukae kwenye mashimo. Toka kwenye shimo la ukahaba, la uzinzi, la ulevi, la uvutaji bangi. Kuna watu wako ndani ya kanisa lakini walevi. Kuna watu wako ndani ya kanisa ni waongo. Kuna watu ndani ya kanisa ni wazinzi, wezi, wazinzi wa masherati, sijui wa nini. Hapana, toa ile shimo. Bwana alikutoa huko. Niseme nisiseme? Ngoja nikasirike. Kama wewe ni kijana, tulia kwa Yesu. Bwana atakupa mwenza wako. Kama ni bibi, tulia kwa Yesu. Usitafute chips, kuku na mayai. Tulia, Bwana akutengenezee njia. Haleluya. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Mwambie jirani yako, mchungaji amekasirika. Tulia kwa Yesu. Amen. Jamani, amen. Kwa sababu gani tulie? Bwana ni mwaminifu. Bwana ni Yote unayotaka atakutendea katika jina la Yesu.
mwaminifu.
Wangapi wanaamini haya? Haya, maliza mstari mwingine.
Mstari wa pili. Mwangalieni Ibrahimu.
Anawakumbusha, mwangalieni Ibrahimu ambaye tumemsoma kule, Baba yenu Na Sara Aliyewazaa.
Baba yenu. Na Sara. aliyewazaa.
Ametuzaa kwa imani. Sawa jamani? Wangapi ni mzao wa Ibrahimu hapo? Sasa tumwangalie yule baba, tukianza kumwangalia hapo, tumwangalie mpaka leo, mpaka kesho, mpaka jioni, mpaka kesho kutwa tutamaliza. Jinsi alivyoishi maisha ya imani, alivyokuwa mmoja akawa mwingi. Endelea.
Kwa maana alipokuwa mmoja
Alipokuwa mmoja tu nalimuita, nikambariki, Nikamfanya kuwa nini?
nalimuita, nikambariki, nikamfanya kuwa wengi.
Sasa Mungu anaweza kukubariki. Ibrahim alikuwa mmoja tu peke yake na mke wake. Mungu anamwambia toka wewe katika nchi ya Uru wa Kaldayo mpaka uende kwenye nchi nakuambia. Na mimi nipate kukubariki na uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni, kama mchanga wa bahari. Ibrahim akatii. Na kweli mpaka sasa ni taifa la pekee ambalo jina lake linaishi mpaka leo. Vitabu vyote vinamkujua. Si historia, vitabu vya historia, sio vitabu vyovyote vile vya dini vinamtaja Ibrahimu kwa sababu ni baba wa mataifa yote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaweza. Mungu ni mwaminifu. Alimtendea Ibrahimu, kwako atatenda.
Amen.
Kaa sawa na Mungu.
Amen.
Kaa sawa na Yesu. Kaa sawa. Kaa sawa. Mambo matatu ya msingi ya kuyafanya. Jambo la kwanza, sema mambo muhimu, sema mambo muhimu. Uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu. Jambo kuu, uwe nini? Kama Mungu ni mwaminifu, na wewe nini? Mwaminifu. Mwambie uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu. Mwambie kabisa uwe mwaminifu. Na wewe dhamiria kuwa mwaminifu. Sema mwaminifu. Mwaminifu katika maeneo matatu. Jambo la kwanza, uaminifu katika utakatifu. Sema utakatifu. Utakatifu. Lazima uwe mwaminifu katika utakatifu. Umeitwa kuwa mtakatifu. Uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu katika utakatifu. Lakini uwe mwaminifu katika kupatikana. Sema kupatikana. Maana yake katika huduma. Sema huduma. Huduma ambayo Bwana amekuita, uwe mwaminifu. Jamani, amena. Bwana amekupa huduma, amekupa kipawa, amekupa karama, amekupa siku hiki, kifanye kwa uaminifu. Amekupa maombi, uwe mwaminifu katika huduma, iwe utoaji, uwe mwaminifu, iwe zaka, iwe sijui nini, yawe maombi, yawe kumtumikia Bwana, kumpenda Bwana, uwe mwaminifu.
Kuna watu wanajitahidi kuwa waaminifu kwenye dunia huko. Kazini kwako wewe ni mwaminifu mno. Yaani jogoo unalala, kwamba bosi amesema kesho saa 11. Yaani hulali. Unaamka saa 9. Na kazi ya mtu. Unaamka saa 9. Sawa kinaima. Sasa mtu amesema madirisha yangu haya nataka kesho. Utalala? Anasema a, lazima yamalizike. Si unakuwa mwaminifu? Sio jamani? Uwe mwaminifu katika kumaliza ahadi. Sema kumaliza ahadi. Ahadi. Mbona sauti hazitoki? Mwambie oya oya oya, ahadi za maendeleo. Uwe mwaminifu. Bibi barikiwe sana. Barikiwe sana. Uwe mwaminifu. Jamani wewe.
Amen.
Uaminifu mpaka kwenye ndoa, kwenye nyumba, uaminifu. Haleluya. Uaminifu. Uwe mwaminifu. Matendo nini? Ufunuo. Ufunuo ngapi? 3. Ufunuo 2:10 tunasoma nyumbani. Anasema uwe mwaminifu hata kufa. Ndio fungulia Mithali 28. Mithali 28 mstari wa 20. Mithali 28 mstari wa 20. Uwe mwaminifu. Uwe mwa. Leo nafundisha fundisha. Namalizia sasa hivi sasa muda wangu umeisha. Mithali 28:20. Lakini uwe mwaminifu katika Mungu anapokuita uitike.
Methali 28:20.
28:20. Uwe mwaminifu Mungu anapokuita uitika.
Biblia inasema mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele,
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele.
lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi, ataadhibiwa.
Afanyaye haraka kuwa tajiri ataadhibiwa. Sasa tukamata ya juu, mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Haleluya. Jamani, haleluya. Uwe mwaminifu. Nyakati wa pili 16:9 anasema macho ya Bwana hukimbia kimbia huko huko na huko duniani ili ajionyeshe mwenye nguvu. Isaya, andiko la mwisho, 58:8 na 9. Isaya 58 mstari wa 8 na wa 9. Unaweza kusoma hapo tukiwa tumesimama. Isaya 58 mstari wa 8 na wa 9. Nini faida ya uaminifu? Faida hapo ni faida ya uaminifu. Faida ya uaminifu. Isaya 58 mstari wa 8 na wa 9.
Isaya 58 mstari wa 8 na wa 9, Biblia inasema ndipo nuru yako
Anasema ukiwa mwaminifu, faida la kwanza ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi.
itakapopambazuka kama asubuhi,
Ngapi nataka nuru yao ipambazuke kama asubuhi? Uwe mwaminifu.
na afya yako itatokea mara,
Na afya yako itatokea mara. Wangapi nataka afya zao zijengwe? Uwe mwaminifu.
na haki yako itakutangulia.
Haki yako itakutangulia. Wangapi nataka haki yao?